Naitwa Emmanuel Thomas, mimi ni ripota wa Icon TV kutoka Mwanza, Tanzania.
Wa miaka yote kwamba CCM ni kichaka cha wahalifu. Kwa nini mnahitaji msiwachague hawa na vyama vyao? CCM imeongoza miaka yote iliyopita, kasoro miaka mitatu ndio sisi CUF tumechukua jimbo hili, na sisi tukamkabidhi Mtulia mambo ya kuanza nayo. Akaanza vizuri kwa kutetea watu wanaovunjiwa majumba yao mabondeni na kando kando ya mito. Ni sera ya chama cha wananchi CUF kufanya utetezi, kugawa haki sawa kwa Watanzania wote. Akaianza vizuri, lakini kumbe nafsi yake iko tofauti na anachokifanya. Akaamua mwenyewe kuacha kazi ya kuwatetea masikini wa jimbo la Kinondoni, ameenda kuungana na watu wanaovunja majumba ya wapiga kura wa Kinondoni. Sasa CCM nyinyi ambao mko mabondeni, CCM ambao mko kwenye mipaka hii ya Mto Ng'ombe, mkienda kumchagua Maulid Mtulia, maana yake mmemchagua mtu akaenda kusimamia nyumba zenu ziendelee kuvunjwa. Tumemsimamia kumchagua Maulid kwa gharama kubwa sana. Wako mliopigwa, wako wenye kesi mpaka leo, wako wenye vilema mpaka leo, kwa sababu tu Maulid awe mbunge. Lakini tatizo tulokuwa nalo ni ule utimamu wa akili. Kuzungumza na mtu anayepinga ukweli ni sawasawa na mtu anafanya maamuzi ya kuzungumza na kitu kisichosikia chochote zaidi ya sauti na kelele tu. CCM kila ukiwaeleza kwa matatizo ya Watanzania sio kuona wabunge na madiwani wanaomuunga mkono rais. Hilo sio tatizo la Watanzania. Tatizo la Watanzania lipo kwenye ukuaji wa uchumi. Tatizo la Watanzania lipo kwenye uanzishwaji, uzalishaji wa ajira mpya. Tatizo la Watanzania lipo kwenye elimu, lipo kwenye afya, lipo kwenye miundombinu. Haya ndio matatizo ya Watanzania. Hata kama watahama wabunge wa upinzani wote wakaenda CCM, matatizo ya Watanzania hayajaisha. Na kwa maana hiyo CCM hamwezi kuwa na manusura kwa kuwachukua wabunge wa upinzani. Tekelezeni mahitaji ya Watanzania. Umasikini unapimwa kwenye mambo matatu. Mimi siwezi kujiona leo sio masikini eti kwa sababu Mtulia anamuunga mkono rais. Hapana, umasikini wangu unaendelea kubaki pale pale. Tunahitaji mboreshe elimu, boresheni huduma za jamii. Hii Kijitonyama kwa namna ilivyo, miaka yote ipo hivi ilivyo, hapa Alimaua ndivyo palipo. Hapana utaratibu wa kuboresha kata nzima. Barabara ya lami ni moja tu ndiyo inayounganisha hizi kata.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.